Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya.
Ngoja nipike tu mpenzi wangu, wala usijali. Si umeona jikoni kwenyewe wameshaondoka na hamna kitu chochote. Eh?
Ah, sasa wewe unaanzaje kupika wewe wakati mazingira uliniambia wale wadogo unazingatia, unalipa hela. Sasa hela unalipa hela ya nini sasa?
Mpenzi wangu sawa, mimi nawalipa. Lakini chakula kijapikwa na wewe una njaa tunafanyaje?
Ah, haukamu kama hivi mazingira kama hivyo unakopo miayusho yani. Sasa pale kazi yao inakopo ni kazi gani sasa ambao wanaokopo unawalipa wewe? Kwa sababu tumeidiana vizuri, nimwambia nenda kapike chakula, mazingira mimi tukae ndani tupumzike. Mwisho wa siku wao wanakuja wanachekecha.
Baby, nisikilize mimi mpenzi wangu.
Wa nyinyi inakuwaje nyinyi mnachukulia poa nyinyi? Eh? Wakati kila mtu majukumu yake anaelewa humu ndani, kila mtu kazi yake anajua anaenda vipi, au mnamchukulia huu baridi kwa sababu anakulipeni hela, mnachukulia poa poa, mnachukulia baridi, au sio bwana? Alafu kama wewe hapo sura ya babu, wachukulia baridi. Wewe chumvi nyingi, mazingira yako kupika chakula, lakini hadi sasa hivi hujapika chakula, nini mnachukulia fresh? Alafu wewe nilikupa majukumu, nilikwambia kama wewe hapa kachekeche, wewe ndio uchukue majukumu, wewe ndio kapike chakula. Alafu wote hapa mmechekecha, mmeacha hapa mazingira yamekaa ovyo ovyo, nini mazingira matumbo yanauma, nyinyi mmechekecha, nini mnachukulia poa. Na kila mtu majukumu yake anaelewa humu ndani mambo yanaenda vipi. Nyinyi mnamchukulia huyu mtoto wa kike, mnachukulia baridi baridi, mnachukulia poa, au sio bwana? Na kila mtu majukumu yake anaelewa humu ndani, lakini kila mtu anataka kujifanya naita sepele sepele zake. Oya wewe nilikuagiza ujue, alafu unachukulia poa. Alafu mbona achukulia baridi huyu? Wewe mimi nilikuagiza vizuri unachukulia poa. Yaani unaona ile sana tumseleleko nini ile baridi tu vunjiki ugoko unachukulia poa. Kila mtu majukumu yake anaelewa. Wewe sura ya babu nenda kafanya mazingira kule kasafishe maua. Wewe chumvi nyingi nenda katurekebishie mazingira msosi, afu naye nenda kule ndani kule mimi nimeacha vipisipisi vya sigara pale nini, afu mnachukulia poa mnachekecha. Nataka pale kuwe pasafi. Kuanzia sasa hivi nashika mwenyewe sasa mkongoja. Sitaki mazingira mazingira. Oh, si pelete pelete mchele mchele kwangu mimi sitaki mazingira hayo. Kila mtu achukue nafasi yake. Chekecha. Kila mtu achukue nafasi yake, nenda.
Wewe wapi?
Rudi huku, nenda kule kasafishe maua. Afu wewe naye nimekuagiza vizuri unachukulia poa. Nenda, kila mtu achukue nafasi yake.
Oya, faza mjengo na maza mjengo. Nionesheni mchele uko wapi naweza kupembua chuya.
Wewe changanya changanya huko, tafuta tafuta hata maji maji nini, angalia huko nyuma huko, mwambie nani huko nani.
Shake it, baby.
Sisi ni viboko sana. Kiboko au kiboko?
Kabisa kabisa. Sisi ni viboko. Yani sisi tumepitiliza.
Okay.
Yani kiukweli labda nikwambie kitu kimoja bwana kiongozi. Katika washenga mashuhuri, katika washenga ambao hawana shombovu, I am sisi hapa.
Ni sisi.
Yeah.
Yaani kiufupi kama tulivyokuelekeza mara ya kwanza. Barua ilifika salama lakini majibu leo ndo tumeenda kuyachukua. Uzuri wa majibu, kumbe bwana wanataka mahali 1,100,500. 1,100,500 akishaipata ndipo tunapoelekea kwenye ndoa sasa.
Kwa yani kwa kifupi umebakia wewe tu.
Wewe tu na mfuko wako.
Na mfuko wako wewe kweli, kwa sababu kuoa ni mfuko.
Mfuko hela.
Hela. Kwa kifupi ni hela.
Ukioa hauna hela basi ujue unaolea wauni.
Unawaolea washikaji, boda boda.
Bwana.
Sawa. Kwa maana wao wametaka pesa hiyo. Mimi niseme haina shida. Sisi tuende kwenye utaratibu mzima wa kuhakikisha tunafanyaje, tunaenda kuoa. Yaani muoaji ni mimi. Unaelewa? Kama pesa imetakiwa ndo hiyo, mimi niseme tu kesho asubuhi ije ichukuliwe hiyo pesa ipelekwe. Ili tuingie kwenye huo utaratibu. Sisi tumeelewana? Kati yenu nani atakuja kuchukua hela?
Ni mimi nipe pesa tu, ni mimi hapa tunapeleka, haina shida.
Mimi hapa ndo naweza kapeleka.
Wewe nini babu wewe bwana wewe unaweza kuongea usiku unaniacha mimi nilikuwa naongea mimi tu kule. Haya mwisho wa siku sasa mimi nilikuwa naongea sana kule. Alafu wewe upelekee ndo nini sasa?
Alafu wewe unaashua wewe unaashua kweli kweli yani.
Baba nipe mimi hela.
Yaani unaashua kama vitenge vya batiki. Tulia. Tuliza, tuliza mshono. Wewe una vigezo. Mimi nilikwambia mimi nina vigezo vyote vya kuwa mshenga.
Wewe mimi hela napeleka mimi.
Hela napeleka mimi.
Hela mimi nini? Wewe unapenda utata, si ndio?
Wewe unataka kudhalilisha kanzu.
Kivipi sasa? Kwa nini sasa? Eh? Kwa nini?
Sasa mnavyoanza kuleta utaratibu huo, maana yake huo ni ugaigai, si ndio? Eh? Pesa yangu sitaki kuleta masuala ya ugaigai, nitakuja kuumizana na mtu.
Hapa hakuna ugaigai, wewe nipe mimi tu bosi.
Mimi ninachotaka kusema kitu kimoja. Kesho asubuhi muje. Muje wote wawili, lakini hiyo pesa ningependekeza nimpe Mambwende aichukue ndio mupeleke huko.
Sawa. Hey, nilijua tu. Kaambia ndevu zina ustaarabu bwana.
Kwa hiyo mimi siaminiki, au sio?
Wafuga ndevu wote ni wastaarabu.
Basi sawa, mimi nimeipenda hiyo.
Ndevu una.
Kama utampa pesa huyu apeleke, hilo ya kwako bosi. Nashukuru sana. Mimi nimemaliza kazi yangu, mimi siko hadi, nimepeleka tu mambo yako hadi, mwisho siku hela anapewa mtu mwingine. Sawa jamani, mimi nashukuru sana kwenye jambo hili.
Acha kuipa kosi.
Chumvi, hiyo haina maana hiyo. Shasoma, haina maana kwamba sisi eti tumekutenga wewe kwenye hili. Kwani mkienda wote kuna shida gani? Lakini pesa ataishika Mambwende ili mnakwenda mnaiacha pale, tunakwenda kwenye utaratibu wa kuoa. Mbona utakutia mkosi?
Na mimi nasema vipi, unavyomkabidhi ndo atapeleka yeye mwenyewe, mimi sitapeleka babangu. Hela ina dhamana hiyo, mimi sitaki mambo ya matatizo.
Wewe tulia, acha kuupa mkosi nani shughuli. Hii ndoa unaisusiaje ndoa wewe? Tulia hivyo hivyo, tupeleke hela mambo yakae safi. Hayuyu.
Shake it, baby.
Jamani ndugu zangu, nimewaita. Inabidi ningefanya kikao na mpenzi wangu ndani, lakini nikaona sio vizuri, inabidi niwaite kwa sababu kila siku tunashirikiana wote kwa pamoja. Na tulikopo tunalipana wote kwa wakati. Msione sasa hivi mazingira hela haziendi kama mara kwanza, kwa sababu mimi kwa kifupi hela zimekata. Nilitamani niongee na mpenzi wangu ndani, ila nikasema sio vizuri, inabidi niwashirikishe vijana wenzangu kwa sababu tunashirikiana kwa kila kitu. Sasa mimi mwenzenu hela zimekata, ila nilichokopo nakiona mimi, kwa sababu kila mtu katika kazi yake alikopo anafanya, mimi naweza kufanya vizuri, naweza kukava yani vizuri tu, yani msinione hivi kwa sababu naimba mziki wa singeli, yani mimi kazi zangu nilikopo napitia yani kila kitu. Kama kazi yako yapo wewe kusafisha safisha sui maua, sui kufanya mazingira nini, kumwagilia mwagilia maji, kupanda panda, mimi naweza vizuri. Umeona bwana? Kazi yako wewe si kutandika tandika zile, si kufanya mazingira ndani, kupiga piga deki, si kusafisha safisha ndani, yani hizo ndo usiseme kabisa. Ya mimi nishafanya sana. Kazi yako wewe upishi, yani uniambie kitu, mimi ubwabwa biriani, mapochopocho kwa mbinde ile kila kitu kwangu mimi, yani vamshi agola andaraki kama ndandi sei. Si mmenielewa? Umeona bwana? Kwa mimi kwa kifupi niwaambieni ndugu zangu, era imekata, ila kwa sasa hivi kwa kazi zenu naweza nikazifanya mimi mwenyewe. Kama wewe unaweza sura ya babu kwenda kupambana, unaweza ukachukua hapa nani mazingira, ukachukua mchicha sio nini, unatembeza tembeza mtaani huko kitu. We ndugu yangu chumvi nyingi, yaani usione hasara. Sasa hivi chumvi zipo kibao, sio tu chumvi za kawaida kawaida. Unaweza ukachukua hata chumvi za mawe ukabonda bonda unapeleka sokoni baridi.
Manifongo. Embu acha kwanza ngojera zako, acha tatara nyingi. Umesema umefanyaje? Umeishiwa?
Kweli mpenzi wangu nimeishiwa.
Umeishiwa baba?
Usinikatae mama.
Subiri kwanza baba nikwambie kitu. Sawa? Hapa nyumbani kwangu wanaishi watu wenye hela. Hela baba, hela. Umeona? Kama umeishiwa, tusitaki mbwembwe nyingi. Changanya mbariga, ondoka kwangu.
Sema nini mwamba? Ujue siku zote usijivunie sana maisha kwamba umemaliza. Umeelewa? Fedha zako zimetufanya tuishi kinyonge sana hapa bro. Ukuleta ule ushikaji dharau kibao nini, yani kuna vitu fulani hivi tulikuwa tuendani sawa. Lakini kama mkwanja, oya, acha uchawa mwanangu.
Ana endelea.
Acha uchawa.
Mpashe. Mpashe.
Umeelewa bwana? Kwa kama fedha zako zimeisha bro, kacheze unapochezaga.
Kweli kabisa. Mimi katika watu ambao walikuwa wanaumizwa na huyu bwana ni huyu. Mimi kaniumiza sana roho. Haiwezekani ukaninyanyasa kwa viela vyako vya show. Viela vimeyayuka, wazungu wanakuambia get out. I said get out, tuachie jumba letu la ugaigai, tuendeleze ugaigai.
Mambwende.
Yes baba.
Wandengereko wanasema ijo mwike mikwela yene. We bwana mkubwa, hela umeishiwa. Na kama umeishiwa hapa hauna makazi. Yaani wewe umepuruswa. Kitu ambacho hukijui, huyu bwana mkubwa unayemwona hapa ndio mwanamke wake huyu Bonge. Na sisi ni mashemeji zake. Si wafanyakazi wala sio kaka zake. Kwa hiyo sisi tuliweza kuvumilia bwana. Umeelewa vizuri? Sisi tuliweza kuvumilia kwa sababu wewe ulikuja na hela.
Lakini sio kwa sababu ya mziki wako wa singeli. Mimi mwenyewe naimba singeli kweli kweli. Ushaelewa vizuri, lakini sikupata bahati ya kupendwa na shemeji. Umependwa wewe kwa sababu ya hela zako zikuja nazo. Kwa hiyo wewe kama huna kitu babangu, chukua kibegi chako. Kwanza kibegi chako chini kimetoboka, sio kimechanika. Chukua kibegi chako ondoka nacho. Mziki utakuwa wewe mwanamuziki bwana wewe, unatunyanyasa sisi muda wote bwana wewe, kutufokea fokea humu ndani.
Na kama alikuwa ajui, hii nyumba wamepita watu wengi. Kuna mtu alikuwa Marekani, nasikia Marekani alipita humu humu.
Sasa vyombo gani unamzalisha shemeji bwana?
Sema.
Yaani hivyo baba wewe stepa bwana, ondoka.
Nisikilizeni nyewe kwa ujumla. Pamoja na wewe. Mimi pesa zangu nimemaliza hapa na nitakufia hapa hapa. Yaani huo mchezo mnataka kuniletea nyinyi, mimi naweza vizuri, yani naweza vizuri yani kabisa. Yaani nakwambieni kabisa. Kama pesa zangu nimezimalizia hapa basi nakufa hapa hapa. Huo ugaige mnataka kuleta nyinyi kwangu mimi yani nauelewa vizuri sana. Yaani nyinyi watoto wadogo tu. Hamwezi kunichanganya hata kidogo. Mimi nimekulia Tandale. Yaani nimekulia Tandale na wanangu wote wananielewa. Yaani msitaki kabisa nilete uchizi wangu.
Wewe hapa unaondoka. Yaani hapa unaondoka. Au unasemaje baba? Wewe unaondoka, kwa vile unaondoka ukaja.
Aondoke.
Tulia.
Ah, tuli mtu hapa.
Vipi wewe limeng'oka jino? Sembuse wewe. Wewe hapa utatoka.
Wewe hapa unaondoka. Tuletee ugaigai.
Gai. Hapa utatoka.
Wasio ugaigai tuna uwezo.
Hapa siondoki. Hapa mwendo wa kinyumbu nyumbu. Yaani mwendo wa kijeda, mwendo wa Kispanyola, mwendo wa Kisimpawa. Sitoki humu ndani, nafia hapa hapa.
Ugaigai. Yeah.
Ujue simu yako imenichanganya sana. Imenishtua kinoma noma kichwa changu.
Yaani ipo hivi, msikia Kesto? Kuna mchongo wa kupata pesa. Na mimi mara nyingi waga sikupigigi simu kama kuna hakuna mpango wa hela. Usinaelewa vizuri? Kwa hiyo nimekupigia hiyo simu japokuwa nimekushtukiza, lakini nikaona nisicheze peke yangu kwenye hii dili. Lazima nimtafute mtu ambaye najua yeye mzee wa madili, tukashirikiana kwenye hili dili pamoja, tukapiga hela.
Tatizo wanangu mmekuwa manyani sana. Yaani siku hizi nakuja hapa simuoni mtu yani. Sikuoni wewe, simuoni Mambwende. Kama mnanikimbia baada ya ule mchongo nini mmenipiga afu mnanikimbia.
Hatujakupiga sisi. Ule mchongo wa mara ya kwanza milioni 1, ule alikupiga Mkojani peke yake. Sisi wote tumepata hasara katika ule mchongo. Lakini mchongo huu tuko wawili, mimi na wewe. Mimi na wewe tu Kesto.
Okay, niambie mchongo ni nini sasa?
Ehe. Mchongo ni hivi. Sisi kwanza sasa hivi tunaishi kwa mama mmoja hivi, bonge bonge, sugar mami la Kamugisha.
Mmekuwa malio wana.
Malio yeye, sisi tunakaa kwa mgongo wake yeye. Yaani sisi kama vile labda kina Shiko, sisi kina Chinko wale madansa wake ndio mfano wa hivyo yani.
Kuwa makini, jifanye tu dansa.
Sasa
Mjini hapa.
kiufupi tunaishi kwa yule mama kule, mama mbonge. Lakini tuachane na dili za huyo mama, tuzungumzie mpango niliokuitia hapa. Mpango niliokuitia hapa, yule bwana mkubwa ambaye tulikuwa tulitaka tumpige mara ya kwanza milioni 1, akaichukua Mkojani akaondoka. Yule anataka kumuoa Hanifa ambaye alikuwa mke wa Mkojani baada ya kuonana naye. Lakini akatuomba mimi na Mambwende tuwe washenga katika jambo hilo. Ila sasa cha ajabu, Mambwende yeye ndo anang'ang'ania swala zima la kupeleka hela, yeye ndo ajifanya mshenga mkubwa, eti napeleka mimi peke yangu, napeleka mimi peke yangu. Nikasema huyu natakiwa nimchezeshe mchezo. Mimi ni mzee wa michezo ya kupata pesa. Kwa hiyo mimi mpango wangu hapa ni kupata pesa tu, mimi na wewe. Tufanye mchongo wa kupata pesa kupitia hilo dili niliyokupa.
Oa chumvi, ujue kichwa kina mambo mengi sana, hususani kichwa changu. Sijui unaelewa?
Najua.
Huo mchongo kama mchongo upo, mpigie simu Mambwende, muulize yuko wapi sasa hivi.
Ah, sawa.
Afu muulize kama hizo hela kashazipata.
Hiyo issue ndogo tu. Mimi nataka nicheze na wewe dili, tupige hela mwanangu. Wewe mimi nakukubali wewe muuni, wewe msela. Oi oi. Halo. Mambwende. Vipi bwana, ushakwenda kuchukua hiyo pesa kwa poti, hiyo pesa ya mahari? Ah, sawa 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 sawa. Kwa hiyo uko nayo hapo. Umechukua sasa hivi eh? Uko nayo hapo pesa? Ah, basi sawa. Uko maeneo gani sasa hivi? Ah, kwenye uko kidaraja hapo hapo kama unakwenda kwa kina MC. Ah, limeisha hilo. Basi mimi nakuombea dua ndugu yangu ifike salama hiyo pesa, ipeleke ili mradi wewe uonekane kwamba mshenga bora. Haya, sawa sawa. Sawa basi. Wewe yuko hapa kwenye kidaraja hapa kama anakwenda kwa MC hapa.
Ana pesa.
Pesa kashapewa na poti tayari.
Sasa leo Mambwende anachezea mitama. Shika hii.
Hii nini sasa?
Hii jifunike asitujue.
Ah, kwa anajifunika vipi hapo?
Jifunike asitujue. Hii kula yote mwanangu. Mimi nakula kitambaa hiki fresh kabisa.
Ni yote. Sasa hapa naonaje sasa mimi hapa?
Haya mwanangu. Twende baba.
Oe oe. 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 Ujinga.
Oh, tulia, tulia, tulia. We chumvi, chumvi. We mimi nakujua vizuri kinaga ubaga. Umkono tu nivona mkono wako mwembamba hivi kama mnani kama kisoda, nimekuelewa. Na harufu yako hapa nimeisikia vizuri na nimeijua.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huko kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo siyo mukide, mambo ni gorosa, wala siyo shikide, makopa garasa, anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi, huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.